Kwenye KTN leo wikendi. Mkurugenzi wa idara ya DCI George Kinoti hivi juzi alijinusuru kutoka kwenye kifungo cha miezi 4 baada ya mahakama ya rufaa kusitisha kufungwa kwake hadi rufaa aliyowasilisha dhidi ya hukumu yake kukamilika. Hukumu dhidi ya DCI ilifuatia kile mahakama kuu ilitaja kama ukiukaji wa agizo la mahakama kuregesha bunduki za mfanyabiashara mashuhuri Jimmi Wanjigi. Kisa cha Kinoti kinafanana na hukumu sawia zilizowahi kuwakumba mawaziri Fred Matiangi na Mutahi Kagwe mahakamani. Lakini kwa nini inakuwa vigumu kwa idara husika kutekeleza hukumu dhidi ya maafisa wa umma? Muremi Mwangi na taarifa hiyo.
My friend, I'm not going.
Machi tarehe 29 mwaka wa 2018, katika kilele cha sarakasi za serikali na wakili mashuhuri Miguna Miguna aliyetolewa nchi kwa lazima licha ya maagizo kadhaa ya mahakama, matukio yaliyompelekea jaji wa mahakama kuu George Odunga kuwapata na makosa waziri wa usalama Fred Matiangi, aliyekuwa inspekta jenerali wa polisi Joseph Boinnet na mkuu wa uhamiaji wakati huo Gordon Kihalangwa. Tatu hao baadaye walikata rufaa na kusitisha hukumu hiyo katika mahakama ya rufaa. Msururu wa matukio sawia na yaliyomkumba waziri wa afya Mutahi Kagwe aliyepatikana na kosa la kukiuka agizo la mahakama Juni mwaka uliopita baada ya kuwahamisha maafisa wawili wizarani kinyume na agizo la awali la mahakama. Naye pia akasitisha utekelezwaji wa hukumu hiyo katika mahakama ya rufaa. Na hivi juzi kupata nafuu katika mahakama ya rufaa ni mkuu wa DCI George Kinoti aliyekuwa amehukumiwa kifungo cha miezi 4 na mahakama kuu kwa ukiukaji wa agizo la mahakama kurejesha bunduki za mfanyabiashara mashuhuri Jimmi Wanjigi. Lakini nini haswa chanzo cha ukaidi wa maafisa kuu serikalini dhidi ya maagizo ya mahakama?
When the courts pronounce themselves in the manner they do, they usually sometimes enter into an area where they have friction with that which they oversight, which is executive. The executive, therefore, at that time, reacts to that friction and therefore will be slow to implement an order as against itself to inflict pain as against itself or damage.
Ila matukio sawia ya Wakenya wa kawaida waliojipata mashakani na maagizo ya mahakama ni tofauti kabisa. Mwezi Februari mwaka wa 2017, viongozi wa chama cha madaktari cha KMPDU walifungwa gerezani Kamiti kwa kifungo cha mwezi mmoja kwa kosa la kukaidi agizo la mahakama kusitisha mgomo wa wanachama wao. Walifungwa siku 2 gerezani kabla ya kupata nafuu katika mahakama ya rufaa walikowakilishwa na mawakili tajika kutoka mrengo wa upinzani. Kizungumkuti sawia na kilichomkabili mkongwe Margaret Ngima aliyefungwa kwa miezi 3 na hata kuanza kifungo hicho katika gereza la Embu baada ya kushindwa kulipa faini ya shilingi 100,000 aliyotozwa na mahakama kuu kwa kukaidi agizo la mahakama kwenye mzozo wa shamba kabla ya wahisani wema kumlipia faini hiyo.
Disobedience of a court order ultimately leads to anarchy and chaos. It leads to the law of the jungle. People will take the law into their hands, because what will be the use of going to court? If you get a court order against your neighbor, your neighbor does not obey it.
Courts will continue to bypass the institution and pinpoint people within the institution of the executive, for instance, or the command structure of the tools of violence, the police, and so on and so forth, or those that are institutional mandates to implement the orders, to pinpoint people specifically to implement and not generally make the pronouncement. That way then, the specificity of implementation become clearer.
Jaji Mkuu Martha Koome pamoja na watangulizi wake David Maraga na Willy Mutunga wamelalama kuhusu hatari ya ukaidi wa mahakama.